Eneo la biashara la Mau Narok liko takriban kilomita 54 kutoka mji wa Nakuru. Ni eneo linalojulikana kwa ukulima, ardhi yenye rutuba nzuri. Wakulima hapa hupanda mimea ya kabeji, karoti, mbaazi na viazi kwa mwaka angalau misimu tatu ya kuvuna mazao. Lakini kila msimu wa kuvuna unapofika, watoto chini ya umri wa miaka 16 huelekea shambani badala ya kwenda shuleni.
Kuna wanafunzi.
Safari yetu ya kwenda Mau Narok kutoka mjini Nakuru inaanza saa 10 asubuhi. Saa 12 jua linapochomoza, tunaona wanafunzi wakielekea shuleni. Hapa wakitembea kwa vikundi vya wawili au watatu. Lakini katika eneo la biashara la mwisho wa lami, picha ni tofauti. Saa 12:30 asubuhi, shughuli za biashara zimenoga hapa. Milolongo ya magari yatakayosafirisha wafanyikazi kwenda shambani, bidhaa pia zinatolewa kwenye magari. Kwa zaidi ya saa 1:30, watoto pamoja na watu wazima wanasubiri wenzao kufika, huku wakiendelea kuingia kwenye malori yaliyopo hapa tayari kuwasafirisha hadi mashamba tofauti tofauti.
Kwani anaendaje huyu?
Punde si punde, safari ya kuelekea mashambani inaanza rasmi. Siku hii gari hili la abiria limetumika kuwasafirisha watoto hawa. Kwa umbali tumelifuata hatua baada ya hatua bila wao kujua. Muda mfupi baadaye watoto wanashuka gari hili na kuabiri lori hili. Wanajiunga na wengine ambao walikuwa wanasubiri hapa. Safari ya kuingia kwenye mashamba imechukua saa 3. Barabara hapa ni mbovu na inabidi watoto hawa washuke lori, huku dereva akijaribu kupenya penya ili kustahimili hali mbaya ya barabara. Tunaona watoto 50 wakishuka, wengi wao wakiwa wavulana. Msimu wa mvua barabara hizi hazipitiki. Wafanyikazi hawa wanatueleza jinsi wao hutembea kwa zaidi ya saa 1:30. Wanapofika shambani kazi huanza. Hapa tunaona watoto zaidi ya 10 wakivuna bidhaa hizo na kuzitia kwenye mfuko. Leo wanavuna mbaazi. Kwa mtazamo, watoto hawa ni wenye umri wa miaka 9 hadi 12, jinsia ya kike na kiume. Walezi wa watoto hawa ambao pia ni wafanyikazi wanatueleza kuwa watoto huvuna haraka na basi hii ikachangia pakubwa wao kuhitaji usaidizi wao. Watoto hawa huvuna siku mzima wakivumilia jua kali bila chamcha kutokana na umbali wa mashamba.
Sasa kwa siku yeye anaweza toa kaa.
Hata ya 500 anatoaga.
Saa 12 wafanyikazi huchukua mapato yao na kurejea nyumbani hadi siku ijayo.
6:30 ndio watoto wanaenda kwa manjugu. Kuingia hapa huwa wanaingia masaa ya jioni, wanaingia kitu masaa ya saa 3 hivi, saa 2 hadi saa 4.
Kwa zaidi ya mwongo moja, hii ndio taswira hapa. Viongozi pamoja na wakazi wakisema kuwa hali hii inafaa kutatuliwa kabla ya kizazi kijacho kusalia bila masomo. Eneo hili la mwisho wa lami lina shule moja ya msingi ya umma, Ngwataniro. Tunaarifiwa kuwa watoto wengi hutoroka shuleni msimu wa kuvuna na kisha wanarejea msimu huu unapoisha.
Mwingine ukiuliza mtoto kwa nini uendagi shule, mwingine akwambia mzazi hajawahi nipeleka shule.
Na hata sisi na viongozi tushikane pamoja na tuhakikishe wazazi wamejua kwanza maana kwa nini tunatamani watoto waende shule.
Mimi ni broker naingiaga hiyo magari, saa ingine unakuta watoto ni wadogo ambao wanastahili kuwa shule. Na sasa shida sio matajiri wenye wanawaajiri kwa mashamba, sababu ni wenye wanawapelekea watoto.
Mashamba haya hukombolewa na wakulima, huku wenye mashamba wakiwa hawajulikani. Wakazi wengi wanaelekeza kidole cha lawama kwa serikali kwa kutohakikisha kuwa haki za watoto zimetekelezwa kama ilivyo kisheria. Gavana wa kaunti ya Nakuru akikubali kuwa kuna changamoto.
It's a complicated web. If a kid could have 3,000 in the pocket and the others are busy at schools, the other ones in school almost feel cheated.
Tumekubaliana ya kwamba tutakuwa na msururu wa mikutano na viongozi wa matabaka mbalimbali wakiwemo pia wakulima, wale matajiri ambao wanawaajiri hawa watoto, ili kuwahamasisha Kuhusu sheria ya watoto.
Aidha, walezi wa watoto hawa hawakukubali kuzungumza nasi kwa hofu ya kutambulika. Kila msimu wa mavuno, jua linapotua, watoto hao hurejea nyumbani na shilingi 5 tu kwa kila kilo ya mbaazi, karoti na viazi. Muungano wa wafanyikazi duniani ukikadiria kuwa watoto milioni 218 hukosa kwenda shule kwa kufanya vibarua kama hivi katika mashamba kama haya. Maryanne Nyambura, runinga ya Citizen, eneo la Mau Narok, kaunti ya Nakuru.